Baba, kama ugomvi.
Sio kama ugomvi ndugu yangu, yaani hapa ni kama nini si nikwambie. Sikiza nikwambie. Usinitafutie matatizo. Unakuja unifanya kwanza kwanza kelele kama nini? Yaani unafika kwa mtu, wewe ndio unafanya uko mbele. Kama nimetega mabomu humu, wewe si unakufa kiasara wewe. Wewe nisikize kwa makini. Hapa mimi ni kwangu na kwanza leo mimi ni tajiri. Ushanielewa? Ila kwa sababu mimi ni msamaria mwema. Ni matajiri wachache sana ambao wanakumbuka ndugu zao ambao wametoka maisha chakavu, maisha ya uchakala, ya uchakalamo. Ushanielewa? Mimi nimekukumbuka wewe kwa sababu mwanangu wa faida, mwanangu wa damu. Wewe ulikuwa unanitongozeaga marehemu mimi, ushanitongozea mpaka dada yako. Kwa nini kusahau? Nikaona mimi siwezi nikakusahau. Sasa nimekutoa Sigimbi na kuleta hapa, utakuwa kwanza kuingia ndani. Wewe kwako hapa. Wewe kwako hapa.
We kwako baba.
Kwa nani hapa?
Hapa ni kwako.
Sasa mbona unajifanya una kielele, unaifanya ati uko mbele kama tai? We mweu nini? Na shingo yako kama kifuniko cha gongo. Oya, sikiza nikwambie. Oya, sina masiala, sina utani. Hapa umekuja kwangu. Ushanielewa? Sasa masharti ya humu ndani. Nisikilize kwa makini. Hapa hakuna kuvuta sigara, hakuna kuvuta sigara bwege, wala hakuna kuja kula mbandandu kwenye huu mjengo. Mimi utajiri wangu nimebarikiwa. Utajiri wangu nimepewa na Mungu. Kwa hiyo mimi uasherati, uzinzi, unini sitaki humu ndani. Umenielewa? Ukija hapa na chupa zako za barimi, chupa zako za wanzuki, ukija hapa sijui una vinjwanjwa, ishia pale. Ushenzi fanyia huku, ukija huku ndani kwangu uwe msafi. Nadhani tumeelewana. Usinitafutie matatizo, ndo nakwambia hivyo. Usione kama nakunyanyasa, mimi sikunyanyasi, ila kila sehemu ukienda kuna masharti na kuna desturi na kuna sheria. Kwa hiyo sheria za hapa kwangu sitaki ushenzi. Uzinzi, ujinga wako ushi hapa kwenda kule. Ukija kwenye geti langu uwe msafi. Mimi utajiri wangu wa Mungu bwana. Nimemwomba Mungu, nimepambana, nimepata utajiri. Kwa hiyo sitaki shido. Tumeelewana?
Sawa ndugu yangu, lakini kumbuka hiyo mipaka unayonipa hiyo.
Unataka nikupe minyau ya vipi? Au nikupe mifisi? Wewe bwana usinipande kichwani mimi. Ushanielewa? Utaishi hapa kwa mila na desturi ninazozitaka mimi. Kama hutaki, rudi Sigimbi.
Ndio mambo kwanza kurudishana Sigimbi tena vipi ndugu yangu?
Ni kweli mimi na wewe tumetoka mbali ndugu yangu. Wewe ulikuwa unanitongozeaga hadi dada zako wewe.
Ndo hapo.
Ushanitongozea sana mademu.
Lakini kuna vitu unavyonifanyia mimi sivipendi bwana. So mchongo. Hapa umekuja kunipa zihaka, unanizihaka. Yaani kila jirani anayepita hapa anajua kabisa kwamba yule mbwa sakafyuka. Sina chochote.
Sasa wewe nani? Wewe ni kapuku sasa hivi. Yaani ukizungumzia hela, sawa ni kama unanizungumzia mimi. Mimi na hela ni baba mmoja, mama mmoja. Mambo siwe mengi ndugu yangu. Twende ndani bwana.
Poa bwana.
Nishasahau. Hebu njoo fungue geti hapa. Nimeshatoka maisha bwana.
Shika basi.
Fungulie geti hapa. Wewe mshenzi nini? Sukuma kwenda hivi.
Baridi poa.
Sukuma kwenda hivi. Baba unakipuuza hapa. Oya wewe baba.
Baba.
Unatangulia mbele kwako hapa.
Kwako baba, kwako, kwako.
Funga geti hilo kwanza. Funga geti bwana.
Manyanyaso tu.
Nimeshakuwa tajiri saizi bwana.
Najua. Hata pesa tujue tabia yako.
Na hii kazi, sikiliza, bado sijamaliza risala. Sasa sikiliza baba.
Baba.
Hapa mimi nilikuwa natafuta mlinzi. Sasa nimeangalia na siku zote bwana walinzi waga wanafaa mbwa. Sasa na wewe kwa sababu una nyota ya mbwa, nilikuwa nafikiria ukae getini. Au wewe ulikuwa na kazi ya kufanya huko mtaani? Ah, usicheke, upo kwangu.
Blaza, wewe umenichoka.
Sikiliza sasa. Mambo yasiwe mengi. Twende kuangalia mjengo. Twende huko.
Fadhali bwana ndugu yangu.
Ah, sasa sikiliza sasa. Hapo ikiwezekana kama getini kumekushinda, unaweza kaa geti tatu.
Sasa manyanyaso.
Hata nyumba tunaishi wawili, nadhani mimi nitapika. Au unaweza katika nyumba mimi na wewe atakuwa kwa anapika ndani nani? Ninunue nyumba, niwe na maisha mazuri afu nikupikie. Wewe mpuuzi nini? Tena twende ndani kwanza wewe. Unisikie maji ya moto. Kwa mali sana ndani. Mimi sasa nina hela hapo. Sasa niambie.
Mtoto fulani hivi hapo hautaki kuishi katika mazingira fulani hivi, lazima uwe mazingira ya kiududu. Baby karibu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Hima, hapa ndo nyumbani kwako?
Hapa ndo kwangu mama, jisikie huru, jisikie uko nyumbani. Si nilikwambia sina kazi mbovu.
Sikutegemea.
Hapa ndo kwangu, isipokuwa kuna fala mmoja hivi naishi naye.
Unaonekana mdogo alafu na nyumba nzuri.
Mambo ya kimwenyezi Mungu tu haya. Mwenyezi Mungu kashusha nuru yake, baraka yake, eh? Mtoto mdogo nimemiliki mjengo kama huu hapa. Sio wa ulisi, sio wa nini. Nyumba ni ya kwangu. Kwa hiyo jisikie huru, jisikie uko nyumbani mama.
Asante.
Karibu ndani mama. Haya, karibu mama. Ah, ndio naenda kuenjoy.
Ah.
Kwa sasa mpenzi. Unajua
Oya stop! Oya Mulano! Wewe, usinitafutie matatizo baba. Haya, huyo nani? Huyo nani? Na nilikwambiaje masharti ya nyumba hii?
Babe, kwani huyu ndo yule mlinzi?
We mama, mimi mlinzi.
Mbona anaongea sana?
Mimi nimekuwa mbwa sasa. Oa, nisikizeni kwa makini. Yaani hapa nikitema mate chini kabla hajakauka, sitaki kuona kisamvu cha mtu yoyote hapa kwangu. Oya, mimi nimechafukwa. Mimi mwanzo msela afu mwanzo muuni. Afu msiona utajiri nimeupata kirahisi rahisi. Nimemenyeka, kuna siri nzito. Nisikize kwa makini we bwege. Sitaki nikuone, toa kisamvu chako hapa. Ondokeni wapuuzi nyinyi. Toka kwangu bwana. Toka kwangu. We mpuuzi nini? Unashindwa kujenga nyumba mwanaume mzima mpaka leo. Unafuga ndevu, nzio tunafuga hela. Mbona unafuga fuga ndevu na mwanamke wako? Nywele kama Jumo. Mwangalie vile, mweupe kama papai. Tena nisikize kwa makini, usinitafute ubaya. Utajiri nimeupata kwa shida huu. Ungejua wewe mpuuzi wewe. Watu tunamenyeka hatulali. Tena zingatia, hapa duniani utajiri upo aina hizi. Aina mbili. Kuna utajiri wa Mungu na utajiri wa Lucifer. Mpuuzi mkubwa, endelea kusaka utajiri unaotaka wa kihalali, afu ndo ujue hela ya kihalali hivyo kwa ngumu kuipata. Mpuuzi wewe. Mimi nimehangaika kutafuta mjengo na maisha mazuri kuja kuletea uasherati.